Kwenye ngazi zote za maamuzi tunakuwa na makundi yote, uwakilishi wa makundi yote, ili kuhakikisha kwamba kila kundi liweze kubeba ajenda za wale watu ambao wanaofanya nini, wanaowawakilisha. Ndio maana hata Dalidali anavyosema hapa, hata kwenye hiki ambacho tunaenda kukifanya leo, tunatamani sana kuona kila kundi linafanyaje, linashiriki. Na unaposhiriki hapo, usishiriki kwa sababu ni mimi Isabella nipo. Angalia na wale unaowakilisha. Yaani angalia picha ya jumla ya wanawake wengine. Angalia picha ya jumla ya mahitaji na ya vijana, ya wazee, watu wenye ulemavu. Kwa sababu nyie labda mmekaa muda mrefu sana Kisangire, mnaijua. Kwa lazima muwasaidie hawa kuhakikisha kwamba wanafanya ipasavyo. Kina mama, vijana wote, nyie vijana ndio tunasema ndio taifa la kesho. Kwa hiyo ndio maana tunapopanga tunaangalia tulikotoka, tulipo na tunako kwenda. Na hata tunapopanga tusijiangalie mimi na shamba langu hili miaka miwili mitatu ijayo. Tunatakiwa tuangalie kizazi hata miaka 50 huko inayokuja. Tunataka Kisangire iweje?
Wanawake tusikae nyuma. Mara nyingi kama hivyo ikija swala hili la upimaji unashangaa mwanamke, nimemwacha tu mume wangu yeye ndo anaenda kupima. Mwisho wa siku ataandika jina lake peke yake. Kwa hivyo ni vizuri elimu hii tukaipata sasa hivi ili hao wawezeshaji wa upimaji watakapofika katika kijiji chetu tu tunajua kwamba ni muhimu na ni lazima, ni wajibu wetu sisi kushiriki kwa pamoja. Vijana, wanawake, wanaume, wazee, kila mtu ashiriki katika kuhakikisha kwamba eneo lake linapimwa na jina lake au majina yao kama ni mke na mume yanaandikwa kwa pamoja. Kikishapimwa kikawekwa na mipaka rasmi baina ya kijiji na kijiji, baina ya mtu na mtu, shamba lako na shamba la mwingine, inasaidia kuepusha migogoro kama hiyo.
Taasisi ile itakuwa ihamie huku, kule tutenge makaburi.
Sasa chuo hapa kuna kwenye shule hapa kuna eka ngapi?
Tulikubaliana mwanzo 40, lakini wakasema zipatikane na zaidi.
Kwa hiyo ziko ngapi?
Pale zinafika hata 50.
Eka 50. Wakija wataalamu watazipima.